فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه، وجبريل وصالح المؤمنين. والملائكة بعد ذلك ظهير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه، وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات مسلمات مؤمنات عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا، أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا، أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وأهليكم نارا والحجارة عليها ملائكة غلاظ. عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله،
Amma ba'd, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi ayuha al-ikhwatu al-muslimun. Enyi ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu mwanzo kabisa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tumcheni kiasi tuwezavyo kwa siri na dhahir. Mada yetu ya leo, ndugu zangu watukufu, ni shukrani au kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu. Na kushukuru Waislamu ni jambo lililotulazimu na ambalo hatuna budi nalo, kwa sababu ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi mno ambazo hazihesabiki wala kudhibitika, kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa in ta'udduhu ni'matallahi la tuhsuha. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ikiwa mtazihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamwezi kuzidhibiti. Alhadith. Wa anil Mughira radhiyallahu anhu qala in kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli hatta tadima qadamahu wa asaqahu fayaqulu lahu fayaqul afala akuna abdan shakuran, muttafaq alayhi. Kutoka kwa Mughira, radhi zimfikie juu yake, amesema ikiwa alikuwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisali usiku mpaka miguu yake ikafura ikivimba na miundi yake kwa kisimamo kirefu sana, basi huambiwa unajitaabisha kufanya hivyo, basi kwa nini unajitaabisha kufanya hivyo? Basi alijibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi nisiwe mja wa mwenye kushukuru. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, nitajeni, nikumbukeni, nitakutajeni, na nishukuruni na msinikufuru. Enyi ndugu watukufu, maana shukru wa huwa irfanu ni'mata wa idharuha wa thanabiha. Maana ya kushukuru ni kutambua neema na kuzidhihirisha na kuzisifia na kuzishukuru. Maana shukrani au kushukuru kisheria, sarfan alabdu siha ma an'ama Allahu alayhi bila ma an'ama Allahu bihi min alwajarihi illa ma khuliqa liakhlaqihi, kuzitumia neema zote alizoneemesha mja kwanza katika viungo vyake vya mwilini na kuvitumia kwa alivyoambiwa, na kwa hilo nalo si jingine isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika tumemwongoza mwanadamu njia, ama ashukuru au akufuru. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa qalilan min ibadihi shakuru. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wachache kidogo katika waja wake wenye kumshukuru. Alhadithi wa Nu'man ibn Bashiri radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala al-minbar man lam yashkur qalila lam yashkur kathira wa man yashkur an-nas lam yashkur Allah atahaddathu bi ni'mati llahi shukran wa tarakuha kufran. Rawahu Abdullah bin Ahmad. Kutoka kwa Numani bin Bashir, radhi zimfikie juu yake, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya membari, asiyeshukuru kidogo hatoshukuru kingi, na asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu Ni zako na shukrani ni zako pia. Basi atakayesema hayo asubuhi amemshukuru Mwenyezi Mungu siku yake nzima, yaani mchana wake wote. Na atakayesema wakati wa jioni, kwa hakika ametekeleza shukrani yake ya usiku wake wote. Imepokelewa na Abu Daudi. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa idh ta'adhana rabbuka la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullahu al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام على النبي أفضل من شكر وصبورا وعلى آله وصحبه منصورا. أما بعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته أيها الإخوة المؤمنون. Enyi waumini, na kuhusieni mara nyingine kama ninavyohusia mimi nafsi yangu, basi tumheshimu na tumtini Allah subhanahu wa ta'ala. Suila Sheikh Ibrahim al-Adham ibn Adhim min qaumihi, ya sheikhuna da'ana kathiran fala yustajiba lana limadha? Fajabahum qalila liannakum taraktum 10 ashyaa. Watukufu Waislamu, kwanza kabla hatujaendelea na khutba yetu ya shukra, ni khutba ambayo ilikuwa ndefu sana, lakini hatutoweza kuimaliza yote. Mwenyezi Mungu akiwa radhi, siku yote tukipata wasaa tutaendelea na khutba hii. Katika ulimwengu huu tuliokuwa nao, tuna mambo mengi sana huwa tunajiuliza sisi wenyewe wanadamu. Tunapata pesa shilingi 200,000, 300,000, lakini zinatumika kwa mara moja. Pesa haina baraka, watu wanasema hivyo, na biashara hazendi. Tunaomba dua zetu, dua hizi bwana, tunakuwa vile vile hizi, tunazungumza mambo haya, lakini haya mambo yametokea katika kaumu hizo zilizopita na kaumu ambayo kwamba alipokuwepo Sheikh Ibrahim na kaumu yake. Kabla ya hapo tuweze kujua huyu Sheikh Ibrahim ni nani, manake wengi wetu tunaghafilika na watu waliokuwa muhimu katika dini. Kwa mfano, mtu leo anaweza akamzungumza hadithi hii imetoka kwa Imam Shafi, mwingine akamwambia Imam Shafi ni nani? Imam Shafi si binadamu? Sasa na wewe ala, wewe unasema Imam Shafi ni nani? Manake tunamchukulia kama ni mtu wa kawaida, na yote kutokana wa uhaba wa ilmu ndio tukamchukulia mtu yule na kuja na kutokumsoma huyu au kutokuwasoma wote hawa maimamu, Imam Shafi, Imam Hanbal na kadhalika. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumuona huyu Imam Shafi, lakini ndio yeye Bwana Mtume alosimama akasema atakuja imamu mmoja ambaye kwamba anatoka Afrika, na imamu huyu atakuwa, akamweleza katika hali zake zote. Sasa wewe unasema Imam Shafi ni nani? Wewe umebashiriwa na Bwana Mtume.
Imam Shafi ana miaka 7 kisha kuwa hafidh Qur'ani, na katika hadithi zake huyu Imam hakuna hata hadithi moja ambayo kwamba utaikuta imekwenda uongo. Hadithi zake zote zinaambala zile zile na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hata yeye mwenyewe kasema kama utaikuta hadithi yangu moja imekwenda kombo, basi ichukue itie katika dustbin. Sasa watu hawakufahamu lugha ile ya balagha kwamba hutokuta. Sasa tuweze kuwajua. Na kuna Sheikh Hassan bin Thabit. Mashekhe wengi tunakuwa tumeghafilika nao. Sheikh Hassan bin Thabit huyu katika wakati huo alikuwa ni mshairi mkubwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio katika shairi yake mmoja anamsifu mbele yake. Hatuko katika mada hiyo, lakini kidogo tunadokoa Bwana Mtume alivyokuwa anamsifu Bwana Sheikh Hassan bin Thabiti alivyokuwa anamsifu Bwana Mtume, alivyokuwa anamwambia wa ahsanu min qala lam taraqattu aini, hakika Muhammad, hili jicho langu halijapata kuona umbo zuri kama ulivyokuwa wewe. Wa ajmalu min qala lam talidin nisau, na hatotokea mwanamke yoyote mzuri akazaa kiumbe kama hichi. Manake Bwana Mtume alikuwa mzuri mashallah. Tuwache huyu Saidina Yusuf, hawa wana uzuri wake. Yule Mwenyezi Mungu alimpa hivyo, alikuwa ana nuru. Bwana Mtume alikuwa hanuki kwanza kama ninavyonuka mie. Masahaba wanalichukua vichupa vya mafuta mazuri, basi lile jasho la Bwana Mtume wanalikinga hivi na wanakwenda kujitia wao na wake zao. Sallu ala nabii. Alikuwa ni mtu mtukufu kabisa. Khuliqta mubari'an min kulli aib, hakika Muhammad umetakasika na skandali wewe. Manake Bwana Mtume hana skandali hata hii, hajasema uongo, hajaiba, hajadhulumu, hajafanya hivi, hajafanya hivi. Lakad khuliqta kama tashau, kama umemwambia Mwenyezi Mungu wewe akuumbe hivyo ulivyo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumkataza Sheikh Hassan bin Thabit. Kigezo kikubwa hichi wakati cha mfungo 6 sisi tunachukua hapa, akamwambia inta kama Jibril, wewe kama mwalimu wangu Jibril. Manake Jibril alimsifu Bwana Mtume kwa kupitia Mwenyezi Mungu, wa innaka ala khulqin adhim, hakika we Muhammad una tabia njema. Na mtu anaingia peponi kwa mambo mawili, akhlaqi na uchamungu. Sasa huyu Sheikh Hassan, Sheikh Ibrahim ni mmoja katika mashekhe waliokuwa wakubwa katika zama hizo. Wanaulizwa na kaumu yake, kwa nini sisi tunaomba dua Sheikh Ibrahim, falam yustajibu lana limadha, na hatujibiwi dua zetu. Sheikh Ibrahim, fajabatuhum qalila liannakum taraktum 10 ashyaa, nyinyi hamjibiwi dua zenu kwa sababu mmeacha mambo 10. Na katika mambo 10 haya kama tukatafsiri itakuwa haitoshi, manake muda hii yote ni Qur'ani. Araftumullahu falam ta'buduhu wa ta'suhu, mmemjua Allah subhanahu wa ta'ala lakini hamumwabudu na mnamuasi. Araftum rasulu falam tattabi'u sunna, mmemjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakini hamumfuati. Araftu alquran fala ta'maluhu bihi, mmejua Qur'ani lakini hamuifanyii kazi. Na hili ni kitu kimoja kikubwa kabisa, kwa sababu Qur'ani ndio ilisimamisha kila kitu. Qur'ani ndio muhimili, kila kitu kifuatwe katika Qur'ani. Sasa ulimwengu tuliokuwa nao hatufati Qur'ani tena, the whole world, wacha katika nchi za magharibi mpaka hizo nchi Wa Qur'anan faraknahu litaqra'ahu 'ala nnasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Tumeiteremsha hii Qur'ani kidogo kidogo, ala mukthin, tumeiteremsha kidogo kidogo ili ipate kusomeka, ili ipate kuhifadhika na ifanyiwe kazi. Kila kitu chende kutokana na tishhadi ya Qur'ani. Katika neno hilo muhimu la kukumbushana, araftul Qur'an falam ta'maluhu bihi, akaltum ni'matallahi falam tuaddu shukraha, mnapata neema lakini hamzishukuru. Araftumul janna falam targhubuha, mmeitambua pepo lakini hamuitafuti. Araftumun nara falam targhuha minha, mmeujua moto lakini hamukimbii. Araftumu shaitan falam tuhaddubuha waqatumuhu, mmemjua Iblisi lakini hamumpigi vita, mnamuunga mkono. Araftumul mauta falam tahstadidu lahu, mmejua kuna kufa lakini hamjiandai. Dafa'tumul mauta falam ta'tabidu, mnazikana lakini hamzingatii. Ishtaghaltum bidhikri uyubi nnasi wa nasitum uyubi anfusukum, mmeshughulikia kutaja aibu za watu lakini mnasahau aibu zenu wenyewe. Haya katika maneno makumi Sheikh Ibrahim anaambia watu wake, na hii ndio ina maana the whole pale. Tukiichambua kwa mtizamo mara moja, hii zote ni ibada. Hatuna ibada tumazo tunazozifanya zile zilokuwa zinastahiki mtu kufanya wewe ukajua zako zikawa zinakubuli. Hatuna ucha Mungu maana yake. Naam, tunakwenda kuzikana leo, watu kama anakwenda picnic tu, hata ile sympathize huzuni ya nafsi kwamba manake unapoondokewa Bwana Mtume mwenyewe kalia, basi tayib, usilie huzuni ya kuweza kumwona mwenzio anakwenda kulala pale, na pale inapotokana kwamba tunapokwenda kuzikana pawe open fawahisha, kila mtu aone, sio kuwekwa lile hijabu kuku kuku, kila mtu aone kwamba fulani anakwenda pale kulala. Na mtu alikuwa rich merchant, ana majumba, ana mahivi, ana hivi, ana hivi, ana hivi, lakini anakwenda kulala pahala kuna vijongoo na kuna vidudududu, anakwenda kulala pale katika barzakhi ambapo ni pahala pazito. Mwenyezi Mungu anasema annaru yuraduna anha ghuduwa wa ashiya wataqumu saati adkhilu ala firauna ashaddi aladhab, tutaanza kuwaadhibu katika makaburi asubuhi na jioni. Wa yauma taqumu saati, siku watotofufuliwa tutaambia haya, ingieni katika shimo la Jahannam na watu wa Firauni, na watapata adhabu kubwa zaidi kuliko hii. Haya, nani anakwenda kukaa pale? Ni pahala pa kufikiri, isipokuwa watu watakuwa wanazungumza mambo ya biashara, na baada ya kuzungumza mambo ya biashara wakitoka bwana, tushamsindikiza bwana ndugu yetu, kullu nafsi katika nafsi yako. Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja na mauti. Delicious, kuonja inakwenda katika kuonja, na katika kuonja kitu kinakuwa kitamu au kizuri, na utakuwa hoji mara moja. Mimi nilipokuwa mdogo wakati huo, mamangu anakatakata nyama, alipika vizuri, anaitokosa ile, nikiona katoka imefunika, mimi nakwenda kufungua, naonja kidonge kimoja cha nyama nakula. Nishakula, sionji mara moja, nakwenda kuonja tena. Anapokuja nyama anaona imepungua, anaambia Ali, wewe ndio umechukua hii. Maanake huonji mtu kitu mara moja. Ndio ikaja hii neno kuonja. Mauti ni kitu kikubwa, kila mtu ataonja. Wa innama tuwaffawna ujurahum yawmal Na kwa hakika nuni tashdidi, it is totally inevitable or unavoidable, ni lazima ndio hiyo nuni tashdidi. Wa innama tuwaffawna, na hakika kwamba lazim tutalipa watu kesho kiyama. Mwenyezi Mungu anasema faman zuhziha anin nari, ataifanya maskhara ataingia motoni. Manake Mwenyezi Mungu hafanyiwi maskhara. Fanaudhu billahi min dhalika, ya Rabb, utusamehe kwa mambo yetu tunayofanya kwa kusudi na tunajua hili jambo baya. Wa udkhilu janna faqad faz, na ataingia peponi ndio amefanikiwa. Wa mal hayati dunya illa mataul ghurur, mataa kitu hicho. Hata kesho Mwenyezi Mungu atatuambia dunia yenu ile mliokuwa mnairingia chafu, stinking. Tumo katika yaumul mahshar, katika mkunazi, mkono wa kulia mlango wa pepo na mkono wa kushoto mlango wa moto. Nafikiri tukisoma katika babul khawf katika Riyadhus Salihin tutaona mambo kama haya. Sasa sio kitu cha kuchukulia kwamba ishtighali, na wewe unaona kwamba yeye kafa yeye tu yule, mimi sifi. Maanake siku zote kufa kuna hivyo. Wewe uko katika hali nzuri, una pocket money nzuri, unakula mapema, unaishi katika hali vizuri, ushakwenda huko, bwana wewe huna pressure wala huna diabetes. Kwa hiyo ile fikra za kuondoka zinakuondoka. Kumbe sivyo. Bwana Mtume anasema mauti yanakuja baghtatan, ghafla, bila kujua. Sasa tujitahidini katika mambo haya. Mnazikana nyie, lakini nani hii astaghaltum bidhikri, unasema mambo ya watu unasahau mambo yako. Tena wewe unakuwa muhabarati, all information katika baraza, wasubiriwa wewe ufike na uanze kutoa habari za watu, habari zako zile waficha. Hakuna kitu kibaya kuzungumza habari za mtu. Mwenyezi Mungu tukipata nafasi tutakuja kutoa kukumbushana hutuba ya stara. Aliyemsiri mwenzie mara moja, Mwenyezi Mungu anamsiri mara 11. Wewe umeshikia kuzungumza habari za mama za watu, dada za watu, shangazi za watu, mahusati na kusaidia nini wewe habari hizo? Mwenyezi Mungu hapendi. Na kama utakuwa na tabia hiyo, hata mambo yako wewe yatakuwa. Kwa nini wewe hutaji habari zako? Fanaudhu billahi min dhalika, maneno si matusi. Majumba haya yana stara kubwa, ndio tumeweka mabati na nini, lakini zina stara kubwa kabisa. Mimi leo nitakuwa dada yangu ameachika, sawa, amerudi nyumbani saa 8 ya usiku, ninakuja Prado, mimi ndo nitafungua ule mlango huu, namkaribisha mzee, karibu mzee. Alafu nikitoka naambia Ashura, mwenzio amekuja huko. Wewe unaingia ndani kwenda kulala, asubuhi labda unapigwa 100,000 na kijishuka, yale wewe huyasemi yako. Kwa hiyo neno hili amelizungumza Mwenyezi Mungu na amelichukiza sana. Sheikh Ibrahim alikuwa anaambia kaumu yake, na ndio tunaambiwa sisi katika ulimwengu huu, manake dua nyingi zimekuwa hazijibiwi, tunakwenda iliyobakia ile riski kwamba imesimama, na Mwenyezi Mungu akijalia kwamba unajibiwa dua zako unaziona, zidisha, manake lazima ipatikane qiyamu laili, manake pale ndio Mwenyezi Mungu anateremka katika qiyamu laili, na katika qiyamu laili ndio yanakuja mambo mengi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anakupa kubuli, kama alivyosema wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Jinyime kidogo kwa kusimamisha swala za usiku, kwenda hapo imekuja asaa, lakini sio kwamba inakwenda kwenda. Hii imekuja katika lugha kwamba Mwenyezi Mungu atakuweka katika maqama mahmuda, Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, katika Surat Furqan sifa sita, na wale ambao kwamba wanaojipinda katika sala za usiku, pale inapatikana kubuli. Tujitahidini sala za usiku, isiwe sala za usiku tena wewe uko katika mambo ya mipira tu, si mbaya kuchanganyisha akili, lakini tena qiyamu laili. Muislamu analala mapema saa 2 ushalala usiku, wewe unalala saa 8 usiku, qiyamu laili utapata vipi? Kwa hiyo tujitahidini inshallah. Wabillahi tawfiki, Mwenyezi Mungu akitupa wasaa katika shukra, tutakuja kutoa kuendelea kuona katika kusini ya bara Arabu Mwenyezi Mungu alipagharikisha namna gani wakati wa Nabii Nuhu inshallah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wattabi'in. Akhussu bidhikri minhum khulafa'ur rashidin. Khalifatu rasulaka sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wal Faruq sayyidina Umar bin Khattab wa Dhirunay sayyidina Uthman bin Affan wa sayyid ala bin wa sayyidina Ali ibn Talib. Allahumma ij'al hadha baladan aminan wa sa'ir bilad al-muslimin, khususan minhum ar-rais Zanzibar Sheikh Hussein Mwinyi, waj'alnahum min at-tawwabin waj'alnahum min al-muqarrabin. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum yatadhakkaruna. Adhkuru Allaha al-'azim al-jalal yadhkurukum washkuruhu 'ala